Ama hakika vitu vingi sana vimekuwa vikitokea katika sanaa yetu hii hapa ya Bongo, lakini pia katika masta wetu vile vile wa hapa hapa Bongo, lakini pia Afrika kwa ujumla. Vimekuwa vikitokea vitu tofauti tofauti sana ambavyo kila mmoja vingeweza kumtokea, maybe kama yeye angeweza kuwa star au angeweza kuwa maarufu sana, kwa sababu the way kitu ambacho kinaweza kutokea pindi ambapo ukawa star ni tofauti kabisa na pindi ambapo kitu kingeweza kutokea ambapo ungekuwa wewe sio star. Na hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wote kwamba the way you grow ni the way ambapo pia ungeweza kupata ataki nyingi sana, na kitu hicho hapo hauwezi tena kubisha wala hauwezi kusema kwamba haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu kila mmoja lazima ajue. So Diamondplatnumz, yes, na tunaweza kusema kabisa Simba Dangote ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kutokana tu na vile ambavyo yeye amekuwa akimake headline nyingi sana kutokana na vitu tofauti tofauti ambavyo amekuwa akivifanya. So Diamondplatnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuingiza gari ambayo inajulikana kwa jina la Cadillac Escalade ambayo ni ya 2020. E bwana, watu wengi ni kama vile wamekuwa wakiombea sana, yani kwamba mabaya yaweze kupata gari la Diamondplatnumz. Na hii yote inatokana na vile ambavyo Diamondplatnumz ni kama vile ameweza kuvimba kinoma noma, na yeye hajaweza kusema chochote kitu kutokana na gari lile pale. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wake ni kwamba Diamond yeye kama yeye ameweza kufanya kitu kimoja tu, kwamba kazi yote, majibizano yote, ama kitu chochote ambacho kingeweza kumhusu yeye, basi ameweza kuachia chawa zake. Kwa hiyo chawa ndio ambao wamekuwa wakipambana na timu zote, timu ya Alikiba, timu ya Harmonize, lakini pia na timu nyingine ambazo zimekuwa zikimchukia sana Diamondplatnumz Simba. So unaweza kuona mafanikio ya Diamondplatnumz imekuwa ni kama fundisho vile vile kwa vijana wengi sana ambao wasingeweza kuelewa kitu gani ambacho Diamondplatnumz angeweza kumaanisha katika maisha yake, ama kitu gani ambacho ungeweza kukifanya lakini usingeweza kujua kwamba matunda yake yangeweza kuwa makubwa sana kuliko vile vitu ambavyo watu wengi wangeweza kuthinki kwamba matunda yale yaliweza kufika. Hakuna aliyeweza kuamini kama Diamondplatnumz angeweza kuwa Chibu Dangote wa sasa hivi, mmiliki halali kabisa wa Wasafi Media. So tunaweza kuona Cadillac ambapo iliweza kutua, iliweza kuleta maneno mengi sana, na mpaka peji ya Wasafi FM iliweza kusema kitu ambacho iliweza kusema kwamba hivi another one, ambapo iliweza kuwekwa neno hilo hapo another one, kwamba nyingine tena, lakini ni kwa sauti ya DJ Khaled ndio unaweza kuzungumza kwa sasa baada ya star wa muziki wa barani Afrika ambapo ilikuwa ni Diamondplatnumz kuvuta Cadillac Escalade Black Edition 2020 mpya kutoka kwenye maganda yake. Watu walizungumza sana baada ya Diamondplatnumz kusemekana kwamba amenunua gari ambayo sio new, sijui nini, mambo kibao yakaanza kuongelewa, lakini at the end of the day watu wakatulia na hawajataka tena kufuatilia swala lile pale. Lakini Diamondplatnumz akasema sasa ngoja niwazibe midomo nyie hapo ambao hamnijui kama mimi ni Simba. So Diamond akaja na akaweza kuchukua Cadillac hiyo hapo na ikaja kwenye maganda yake. So peji ya Wasafi FM iliendelea kusema kwamba hii inakuwa ni Cadillac Escalade ya pili kwa Diamondplatnumz kununua ndani ya miezi miwili, ukiachana na ile ya kwanza iliyovuja mitandaoni wiki kadhaa zilizopita. Akaendelea kusema kwamba Cadillac ni gari ambayo wanamuziki wengi mabilionea wa nchini Marekani wanapenda kuzitumia pamoja na marais wa nchi hiyo.
Hivyo ili uweze kuinunua unahitaji uwe na mfuko uliotuna haswa. Big up, big congratulation kwa Diamond Platnumz Simba. Hayo ni maneno ambayo yaliweza kusikika katika peji ya Wasafi. Yes, Wasafi FM, kutokana na gari ambalo ameweza kununua Diamond Platnumz ambayo ni Cadillac. So unaweza kuona watu maarufu ambao waliweza kutumia gari hiyo hapo, ambao wapo huko ughaibuni. Kwa sababu unaposema watu maarufu unaweza ukawa maarufu lakini pia usiwe ughaibuni. Unaweza ukawa maarufu lakini pia ukawa umaarufu wako wa matopeni. So moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitumia gari kama ya Diamond Platnumz ambayo ni Cadillac ni Sylvester Stallone, ambaye huyu bwana kama ulikuwa haumjui anajulikana kwa jina la Rambo. Bwana ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiact movie kali sana za kivita na watu wameweza kumtambua kutokana na shughuli yake katika movie, na siku zote amekuwa akionekana as mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifaa sana katika kuhakikisha tu kwamba yeye amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa juhudi kubwa sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana all the time, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimfanya ajulikane. Lakini mtu huyo hapo ameweza kuwa na gari kama ambalo ameweza kuwa nalo Diamond Platnumz. Bwana, mwingine ni msanii wa hip to the hop, hip hop ambaye anajulikana kwa jina la Jay-Z, lakini pia ukimuita bwana wa Beyonce utakuwa haujakosea, na unaweza kuona kabisa Diamond Platnumz bado ni mmoja kati ya watu ambao inabidi watu wengi waweze kujivunia kuwa naye, kwa sababu unaweza kuona it is not a small things. Kusema za ukweli, ni bonge moja la kitu ambacho kila mmoja angeweza kujivunia kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya. Lakini don't forget Justin Bieber, moja kati ya wasanii ambao pia ni wadogo lakini pia wamekuwa na upepo mkali sana na amekuwa akipendwa sana. Justin Bieber ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na gari aina hiyo hapo kama aliyokuwa nayo Diamond Platnumz. Bwana, mwingine ni yule dada ambaye amekuwa akipendwa sana katika bara hili hapa la Afrika ambaye ni Kim Kardashian. Bwana, Kim Kardashian ni mmoja kati ya wadada ambao amekuwa akiwa na mvuto mkubwa sana, lakini pia amekuwa akipendwa sana kutokana na vile ambavyo unaweza kuona kabisa watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana, lakini pia wakiamini kabisa amekuwa na ushawishi mkubwa sana, lakini pia na uwezo. So bwana, unaweza kuifahamu pia gari ya Diamond Platnumz inavyotumiwa na warais wa Marekani, ambapo gari ambayo imetengenezwa na kampuni ya Cadillac maarufu maalum kwa ajili ya rais. Cadillac the Best imetengenezwa kuzingatia ulinzi zaidi kwa rais, ikitajwa kuwa na milango yenye upana wa zaidi ya inchi 8 inayozuia risasi, system ya mawasiliano, tenki la gesi ya oxygen, vifaa vya kuzima moto, kifaa maalum cha kutunza damu ya rais na system ya kurusha makombora, lakini pia na kadhalika. So bwana, Cadillac the Best inatajwa kuwa na thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 1.5, zaidi ya bilioni 3.4 za Kitanzania. Je, kwa bei ya gari hili wewe unaweza kununua vitu vingapi? So unaweza kuona Diamond Platnumz is not a small things, kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana, lakini pia wewe pia unaweza kuweka maoni yako kutokana na kitu hicho hapo ambacho nimeweza kukuelezea, lakini pia unaweza kuona uwezo ama kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa akiwa nacho, na watu wengi wamekuwa wakiona kabisa Diamond ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inabidi wapongezwe sana kutokana na vile vitu bora ambavyo amekuwa akivifanya. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akichukiwa na watu tofauti tofauti, lakini vitu ambavyo amekuwa bado akiendelea kuvifanya ni vikubwa sana.
So una maoni gani kutokana na situation hiyo hapo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.